Mfahamu leo ndio wanasema ndio tunazika mwaka, tunafunga mwaka.
Ndio.
Sasa huwa kuna kuwaga na vurugu vurugu zake, watu kuwasha moto, sijui kuchoma matairi na nini. Hilo jambo hilo utakutana na sisi kwenye ile sura yetu tunaijua, ambayo kiwango cha nguvu kitakachotumika kitategemeana na kiwango cha purukushani.
Ni kweli. Upurukushaji.
Siku hizi huwa tunakwenda kwa ustaili ya tennis, ta ta inarudi kwa force ile ile.
Ndio. Nyuma. Ndio.
Tunafahamu tennis, ukitaka kujua habari ya nguvu itakayotumika, kwa hiyo ukipiga kwenye ukuta ile tennis inakurudia, ndio nguvu itakayotumika katika jambo hili. Sisi hatutaki kusikia mambo ya ajabu ajabu sana. Haya mambo ya kuwasha moto, sisi tumetengeneza barabara hapa, tunamshukuru rais wetu, ametusaidia, ametujali, ametupa heshima kubwa ya kujenga barabara za kisasa.
Ndio.
Alafu tunakuta mtu anachoma matairi humo ndani.
Na ipendezi.
I say itakuwa vurugu ambayo hamjawahi kuona. Hiyo vurugu itakuwa ni kubwa sana. Nikute mtu anachoma mimi lami hapa kwa gharama, sisi tumefanya gharama kubwa hapa. Hivi hiyo mtindo wa kizamani sana umepitwa na wakati sana wa kuchoma matairi hapo. Unakuja kuchoma matairi pale, unaanza kurusha mawe na nini na nini. Na tumezungumza na wakuu wangu wa wilaya wote.
Ndio mkuu.
Wamejiandaa, wako full machine order. Nyewe huwa mnasema full machine order. Nataka ile jambo nikasema nitakwenda kulisemea kwa vijana kule. Mwambie wenzenu kabisa, bwana hii habari tuwape. Bwana wewe na hizo baruti hizo huwa hatutaki kusikia mablanko sijui yanapigwa na nini. Kwa sababu tunashindwa kupambanua kati ya risasi imepigwa ya kweli na hii ya mabaruti baruti.
Na hii ya fake.
Sasa hii hatupigi siku hizi. Kwa hiyo unaweza kusema hii si wamepiga tu yale ni baruti tu sijui nini. Hiyo sasa achana nayo. Kwa sababu kuna mtu mwingine anafanya ya kweli sasa inalia mle ndani.
Ndio.
Kwa sasa sisi tumezuia, tukisikia imelia tu tunasogea. Na mimi kama unavyonifahamu, mimi nitakuwa napita watu wanaokwenda kanisani waende, wanaokwenda msikitini waende, watulie, wasali, wamuombe Mungu, wamshukuru Mungu kwamba Mungu ametupitisha katika mwaka huu kwa amani na utulivu. Ipuli nyewe mnafahamu tuliogelea hapa.
Ndio.
Maji yalijaa hapa.
Mm.
Tungeweza kupoteza watu hapa. Lakini wakati huo huo kuwataka madereva wetu wao waangalifu. Tayari tumeshapata ajali, mmesikia, na watu wamepoteza maisha.
Ndio.
Mtu anaendesha, mwingine amekunywa pombe, mwingine anapiga simu, mwingine ana WhatsApp huku anaendesha. Sisi tukimaliza piga bangili sukuma ndani.